Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Michezo Mubashara, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea vizuri. Kila Mtanzania anafahamu chapati ni nini, na katika migahawa mingi ya nchini Tanzania chapati ndicho kitafunio ambacho ni common sana na kinapatikana kwa bei ndogo sana ya shilingi 250 tu. Ni 250 ndiyo idadi ya siku zilizosalia kwetu sisi kukamilisha mwaka wetu 2021. Leo ikiwa ni Aprili 25 ambayo ni siku ya 115 katika mwaka wetu wa 2021. Michezo Mubashara kama ilivyo jadi yetu, tupo leo kukuonyesha matukio mbalimbali ya kisoka yaliyotokea tarehe kama ya leo miaka iliyopita. Ungana nasi, muite jirani, muite rafiki, waende Michezo Mubashara pale YouTube kuangalia ni kitu gani kilitokea siku ya leo miaka iliyopita. Usisahau pia kulike, kusubscribe na pia kukomenti katika video yetu ili uweze kuwa wa kwanza kufikiwa na vitu vya Michezo Mubashara. 1947 Aprili 25, ambapo ni miaka 74 iliyopita, katika mitaa ya Amsterdam huko nchini Uholanzi, vinasikika vigelegele vya kina mama baada ya Mrs. Cruyff kujifungua salama kijana wa kiume. Kichanga hicho kinapoanza kulia, Mrs. Cruyff analia kwa furaha huku akijisemea kimoyomoyo, huyu ni mimi kabisa na mume wangu. Johan Cruyff anaanza maisha yake ya soka pale Ajax ambapo anashinda mataji matatu mfululizo akiwa na mababe hao katika ligi ya mabingwa ya Ulaya. Mwaka 1973 anatumikia klabu ya FC Barcelona ambapo anaendeleza ulejendi wake kabla ya kwenda kucheza nchini Marekani na kurudi Hispania kukitumikia klabu cha Levante. Alirejea Ajax mwaka 1981 ambapo safari hii walichukua mataji mawili mfululizo ya ligi kuu nchini humo. Alipostaafu soka aliibukia kuwa kocha mwenye mbinu za kipekee ambazo makocha wengi walimuiga na wanazitumia hadi leo barani Ulaya na duniani kote. Kwa bahati mbaya alifariki Machi 24 mwaka 2016.
Queen's Park Rangers getting forward with David Bardsley down the right, a hopeful ball in by him. Should be cut out by Pollock and was quite comfortably, but the header has gone over his own goalkeeper and into the net. Oh dear, in a match of such importance which could see Manchester City relegated, Jamie Pollock has scored an inexplicable own goal. He seemed to have the situation under control here, but the looping header over Margetson and into the back of his own net.
Mpenzi mtazamaji, ulichotoka kukishuhudia hapo sio goli la ushindi, lakini ni goli bora la kujifunga la muda wote katika historia ya soka. Goli hilo lilitupiwa kimiani na mchezaji wa Manchester City Jamie Pollock mwaka 1998. Matokeo yakiwa 1-1 katika mchezo uliokutanisha Manchester City na QPR. Jamie Pollock aliwazawadia QPR bao la ushindi akiwa piga kanzu mabeki wenzake kwanza na kupeleka mpira wake kimiani kwa kichwa swafi, hivyo kufanya timu hizo zikutane kwa mara nyingine zaidi ili kumpata atakayeshuka daraja katika msimu. Tarehe kama ya leo mwaka 2004 katika uwanja wa White Hart Lane, Arsenal wanabeba taji la ligi mbele ya wapinzani wao Tottenham Hotspur. Kuna kale ka feeling ukishinda taji la ubingwa kwenye uwanja wa mtani wako wa jadi. Miaka 17 iliyopita Arsenal wanatoa taji lao la tatu katika ligi kuu ya nchi ya Uingereza kwenye uwanja wa White Hart Lane ambao kwa kipindi hicho ulikuwa unatumiwa na wapinzani wao Tottenham Hotspur. Arsenal katika mchezo huo walihitaji sare tu ili kuweza kuchukua ubingwa, na mpaka dakika ya 93 walikuwa nyuma kwa bao 2-1. Ndipo Robbie Keane alipotumia vizuri mkwaju wa penalty walioipata The Gunners dakika ya 94 ya mchezo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 2-2 na Arsenal kutoa ubingwa ligi kuu ya nchini Uingereza wakiwa hawajafungwa na timu yoyote. Rekodi hiyo mpaka leo haijawahi kuvunjwa. April 25 mwaka 2007, familia ya wanamichezo ulimwenguni ilimpoteza Alan Ball ambaye alikuwa ni true definition ya fundi wa mpira wa soka. Alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo kuliko wote katika kikosi cha Uingereza kilichochukua taji la ubingwa wa dunia mwaka 1966 na alipendwa na mashabiki wengi wa soka ulimwenguni, hususan wale wa vilabu vya Everton, Arsenal na Blackpool. Baada ya miaka 23 ya uchezaji wa soka, alijikita katika masuala ya uongozi katika vilabu vya soka, akifanya kazi na vilabu vya Portsmouth, Southampton na Manchester City.
Tarehe kama ya leo mwaka 2015, klabu ya Leicester City inatoka katika orodha ya timu zilizo katika hatihati ya kushuka daraja katika msimu wa ligi kuu ya nchini Uingereza kwa mara ya kwanza tangu Novemba 2014. Hii ikiwa ni baada ya kuwachapa klabu ya Burnley kwa bao 1-0. Leicester walikuwa wamekaa katika vile vilabu vitatu ambavyo vinashika mkia katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza kwa takriban muda wa miezi 6 kabla ya kupata ushindi siku hiyo na kuondoka katika orodha ya vilabu hivyo. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe hii hii mwaka 2015, katika hali ambayo iliwashangaza wengi, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza Mr. David Cameron anasahau ni timu gani anayoishangilia. Nchini Uingereza, mpira wa miguu ni mchezo unaopendwa na watu wengi zaidi, kiasi kwamba baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakipretend kuwa na mapenzi ya soka, ijapokuwa wanapenda sana michezo mingine. Aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Uingereza Sir David Cameron, ambaye aliwahi kusema kwa kinywa chake kuwa yeye ataisapoti klabu ya Aston Villa mpaka anaingia kaburini, alijichanganya katika moja ya hotuba zake na kuambia wananchi kuwa kila mtu inabidi ashabikie klabu ya West Ham. Tarehe kama ya leo pia mwaka 2015, klabu ya Juventus walishinda taji la ligi kuu ya nchini Italia kwa mara ya 5 mfululizo na kufikisha jumla ya mataji 34 katika kabati lao la kuhifadhia makombe baada ya Napoli kupoteza mbele ya AS Roma kwa bao 1-0. Kikosi cha Juventus kwa mwaka huu kiliundwa na nyota kama Gianluigi Buffon, Patrice Evra, Chiellini, Andrea Pirlo, Paul Pogba, Alvaro Morata, Arturo Vidal, Carlos Tevez, Sami Khedira na Mario Mandzukic. Kocha aliyekuwa nyuma ya mafanikio haya ya Juventus alikuwa ni Antonio Conte.